إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, unwani ya khutba yetu ya leo inasema alwafa'u bil'uhud, kutekeleza ahadi. Ni maudhui ambayo ni maarufu sana kwa Waislamu. Kila mmoja anajua ya kwamba mtu akiweka ahadi anatakiwa tekeleze. Lakini maudhui kama hii sisi tunaielewa kwa ufahamu mmoja peke yake, ufahamu wa ahadi baina yako wewe mwanadamu na mwenzako. Ndio utakuta mtu anatoa na aya, akifanyiwa tu yani tofauti kidogo ya maagizo au maelewano waliowekeana, Muislamu atakwambia shekhe, tekeleza ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi itaulizwa. Naam, sahih, kweli kabisa, kila ahadi itaulizwa. Sasa hii ahadi ina vipengele vingi sana na ina majalat. Majal ya ahadi, kuna ahadi baina yako wewe na Mtume Muhammad. Hii hatuijui sisi, sisi twajua tu ameniambia atanipa 1000 kisha hakunipa, ameniambia tukutane kisha hakuja. Ahadi hiyo peke yake ndio tuifahamu. Lakini vitabu vya elimu vinasema kumbe kuna ahadi baina yako wewe na Mtume Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, na kuna ahadi baina yako wewe na Mola wako. Wa hadha a'zam, na hili ndilo kubwa kushinda ahadi zote zilizobakia, ahadi yako wewe na Mola wako. Na ndiyo makusudio ya khutba yetu ya leo. Ikiwa kuna message ndogo tu tunataka kuifikisha kwa Waislamu walioko hapa na ambao hawako hapa, waelewe uzito gani unapatikana baina ya ahadi yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya hayo, nini maana ya ahadi? Wanazuoni wanasema al-ahdu, ili ni neno au ni ibara, alwafa'u bil'uhudi, hili ni temko au ni ibara an taaqudi baina tarafaini, watu kuwekeana vifungo sehemu mbili. Asasuhu, msingi wake ni mtu kumwahidi mwenzake au wote kuahidiana, an yafi tujaha sahibihi biamrin min al-umuri, atekeleze jambo miongoni mwa mambo waliozungumza na mwenzake. Hii inaitwa al-ahdu. Al-Imamu Ibn al-Jawzi katika Zadul Masir juzuu ya 4 ukurasa 484 asema wa huwa amun, na ahadi inaenea fima bainaka, baina yako wewe, wa baina Allahi, na baina ya Mola wako, wa fima bainaka wa baina nasi, na baina yako wewe na wenzako katika wanadamu. Hili la wanadamu tuliache, tumesema tulifahamu. Kila mmoja amehifadhi aya, innal ahda kana mas'ula shekhe, ahadi itakiwa itimizwe shekhe. Hii iweke kando, hii twaifahamu wengi wetu. Tunachozungumza hapa ni ahadi tulioekeana baina yetu sisi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwatal iman, ameamrisha mambo mengi sana na amekataza mambo mengi sana. Kila aliloamrisha ni ahadi na kila alilokataza ni ahadi. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi. Akasema tena, innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa. Sasa ubora na amri hizi na mahimizo ya Mwenyezi Mungu katika ahadi, likawa hii ni tabia ya manabii na wema waliotangulia kwenye kusimama kutekeleza ahadi kwa pande zote. Lakini la msingi tunachotaka hapa ni ahadi yao manabii pamoja na Mola wao. Mwenyezi Mungu amsifu Nabii Ibrahim kwa kusema, wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim ambaye alitekeleza ahadi. Ipi? Alipoambiwa mchinje mwanao, akaamua kusimama msimamo wa kutekeleza hilo, madamu ni amri na ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, mchinje mwanao. Akasimama kwenye kumchinja mwanawe wa kipekee ambaye ni Ismail, mwana ambaye amempata kwenye uzee. Wale wazee walioko hapa wanajua utamu wa mtoto ukiwa umemzaa uzeeni sana, ana uzito fulani kuliko umemzaa ukiwa kijana. Sasa pamoja na uzee aliokuwa nao Ibrahim, apewa mtoto wa kipekee, kisha aambiwa simama mchinje, na akasimama kutekeleza ahadi. Mwana ambaye ni Ismail, Mwenyezi Mungu amsifu kwa kusema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di, alikuwa ni mkweli wa ahadi. Amejiliwa na babake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeona na kuchinja mwanangu Ismail, wasemaje? Akumwambia mzee umfyetuka, wala mzee umvuta bangi, wala unkula tumbaku. Amwambia ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya ulivyoambiwa. Tumefahamiana? Sisi lingetushinda, ungekata tikiti ya ndege ukasafiri. Lakini Ismail anamwambia ya abati, babangu, if'al ma tu'mar, fanya ulivyoambiwa. Hawa ni mitume miwili, baba na mwana. Mwenyezi Mungu ametunukulia kutekeleza kwao ahadi kwa Mola wao. Ikhwatal iman, ahadi hizi tushazifahamu za manabii, tumepewa mifano. Kila Muislamu aliyekaa na anayesikiliza na atakayesikiliza ajue ya kwamba aliyekeana ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi nyingi sana. Ahadi kubwa kushinda hizo ni ahadi tulioichukua kumwamini yeye peke yake na kumfanyia ibada peke yake bila ya kumshirikisha. Narudia tena, kila mwanadamu, hata si kila Muislamu, kila mwanadamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wajue ya kwamba waliweka ahadi na Mola wao ya kwamba wao watakubali Mungu ni yeye peke yake, watamwabudu peke yake, hawamshirikishi na jambo lolote. Haya yamekuja kwenye Suratu Al-A'raf 172. Mwenyezi Mungu asema, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum. Muhammad, kumbuka tulipochukua ahadi kwa wana wa Adamu na vizazi vao vyote, tulichukua ahadi. Wa ashhadahum ala anfusihim, tukawashuhudisa nafsi zao, tukawauliza wakati twawaumba, alastu birabbikum, mimi si Mola wenu mmoja peke yake nayefaa kuabudiwa na siyefaa kushirikishwa? Qalu, tukajibu sote, Bala shahidna. Kwa nini? Twashuhudia. Mungu asema tumefanya hivyo, antaqulu yawmal qiyama, sije mukasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, hakika sisi kwenye haya tulikuwa tumeghafilika. Al-Imamu Shinqiti asema kauli yao wanadamu waliposema bala, asema hii ni lisan halihim, ulimi wa hali yao, wakakubali mbele ya Mola wao ya kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake na hafai kushirikishwa. Tuko pamoja Waislamu? Tayib. Sasa hii ahadi kila mmoja aliichukua anatakiwa aitimize. Kwa nini aitimize? Mungu asema wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, timizeni ahadi za Mungu. Akasema tena wa biahdi llahi aufu, ahadi za Mungu timizeni. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Hayo ndiyo, hizo ndizo nyasia za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, ya kwamba watekeleze ahadi kwamba yeye ni Allah peke yake na anastahiki kuabudiwa peke yake na hafai kushirikishwa na yoyote. Hizi watu lazima wazitekeleze, kwa sababu bila ya kutekeleza hizi itakuja nadama, majuto ya hali ya juu. Sasa haya majuto ndo ambao hatuyataki sisi. Mwenyezi Mungu atuepushe na majuto ya siku hiyo, lakini hawezi kutuepusha mpaka tufuate yale tuliyohusiana na yale tuliyowekeana ahadi. Tuliowekeana ahadi kwamba Mungu wetu ni mmoja, Allah, ibada zote ni zake. Ibada zote, nikisema ibada ni ibada ya aina yoyote ambayo atakiwa afanyiwe Allah, kama ni kuombwa, ni kuswali, ni kusoma Qur'ani, ni kutoa zaka, ni kufanya lolote lile, hizo zote ni ibada. Inatakiwa wewe kama mwanadamu umuman, ukija sasa wewe Muislamu ndio kabisa, unatakiwa usimame umwabudu Mola mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu hii ahadi atatukumbusha siku ya Kiyama, atasema alam a'hadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan, hatukukeana ahadi sisi yenye wanadamu msimwabudu sheitani, innahu lakum aduwwun mubin, sheitani kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Wa anibuduni, nikawaambia muniabudu mimi peke yangu. Hadha siratun mustaqim, hii ndio barabara iliyonyoka. Jawabu ni kwamba naam, tulitukua hiyo ahadi. Sasa maadamu tulitukua, ndugu zangu katika iman, lazima tutekeleze ahadi kama hiyo, na kuitekeleza, khulasatul qawli ni kukaa mbali na kitu kinaitwa kufru na ushirikina, na kukaa mbali na itikadi ambazo ni mbovu, na kukaa mbali na wenye itikadi ambazo ni mbovu. Ndio kutekeleza ahadi huko. Sasa message ya leo ni hii. Katika mujtamaa hivi sasa kuna jambo limeenea sana na naletwa kwa sura za mujamala. Pulika vizuri sana. Katika mujtama hii mimbar kazi yake ni kutoa watu masikio taka. Ukitaka kutolewa masikio taka unakuja kwenye mimbar ya Masjid Quba Al-Jadid. Wataka kubakia na taka utajipanga. Tumefahamiana? Tayib. Katika mujtama hivi sasa watu mazungumzo ni mengi ya kwamba watu wasitete kwa sababu ya ikhtilaf. Ikhtilafu ziko, watu wakhtalifiana, kila mmoja ana uelewa wake kwenye kufahamu jambo. Ndio maneno hayo, wenye kufanya masemina, wenye kutoa maklipu, wenye kutunga misemo, twaweza tukakhtalifiana bila ya kugombana. Tuko pamoja eh? Hii ndio misemo iliyoenea kwa hivi sasa, na utaona klipu nyingi za tumwa Waislamu na wenye kukomenti pale chini, Waislamu tungeshikana tungekuwa tuko mbali. Huu upuzi wa kujibizana tungenyamaza. Wewe ni nzuka uelewi. Sasa njoo kama ule hata usijibu ile comment yake. Sasa ninachotaka kusema ni hichi, ya kwamba ikhtilafu ziko kweli na hatufai sisi kukhtalifiana, tutakiwa tuwe pahali pamoja, barabara moja. Lakini ndugu yangu unayenisikiliza, jiulize swali, ni ikhtilafu ipi inaotufanya sisi tuwe pamoja lakini we msimamo wako mwingine na mimi mwingine? Na ikhtilafu ipi ambayo yafaa wewe ukae mbali na mimi nikae mbali? Haya mambo mawili lazima yabainishwe na yazungumzwe, na utakuta hayaelezwi. Yana yakielezwa yataelezwa ule ukanda wa mwanzo, ikhtilafu ambayo yatakiwa tuwe pamoja. Leo nitaka uwasomeshe kidogo tu, na kusomesha kwangu mimi nakupa alama moja ili usitatizike mambo marefu kakorogeka. Nakupa alama moja tu ili zile video na zile clip unazozisikia utakuwa ushaelewa hawa watu wataka nini. Ikhtilafu ziko ndugu zangu, lakini ikhtilafu ambayo twatakiwa tuwe pamoja tusitete ni ikhtilafu unaitwa ikhtilafun saigh, ikhtilafu kwenye mambo yanayofaa sisi tukhtalifiane. Mfano tasbihi, wewe waona kuvuta tasbihi yafaa, ni sawa kwako. Mimi msimamo wangu naona haifai, ni utumie vidole. Tumekhtalifiana, lakini tutatakiwa tuwe pamoja, tusitete kwa sababu ya tasbihi, tutakuvavazuka. Moja. Mbili, kunuti ya alfajiri. Mimi msikiti wangu, msimamo wangu, kunuti ya alfajiri si sunna. Wewe msimamo wako kunuti ya alfajiri ni sunna. Hiyo ni ikhtilaf inayofaa. Kwa nini? Kuna hadithi. Hadithi yenyewe wanazoona wamekhtalifiana, kuna wanaosema imesihi, wengine wanasema haijasihi. Tuko pamoja paka hapo? Masala ya kufunga swala, ukisema samia Allahu liman hamida, mikono inaregea wapi? Kifuani ama unaachilia? Hii ni ikhtilaf ambayo iko, kila mmoja ana ufahamu wake, hatufai kuteta. Masala mimi kwenye tashahud kidole natuliza, wewe wakichezesha. Hii ni khilaf ambayo iko, hatufai sisi kuteta. Ikiwa wewe waona si sawa, mimi naona sawa, hii haifai kututetesha. Tuko pamoja? Sasa hii khilafu hii hawa jamaa hawa ndio wanaoitukua wakaisongeza wakaileta kwamba ni ikhtilafu yoyote. Ndio utamwona mtu sijui kutokuelewa. Waislamu wasitete bwana, kwa sababu wamekhtalifiana. Masahaba pia walikhtalifiana kwenye hadithi ya Bani Quraidha. Maskini, hadithi ya Bani Quraidha ni ikhtilafu inayofaa watu kukhtalifiana. Tukija kwenye ukanda wa pili, haifai watu kukhtalifiana kwenye kitu kinaitwa akida. Kwa mada tulionayo hii, ahadi tuliochukua kwa Mungu kwamba Mungu ni mmoja, anafaa kuombwa peke yake, hafai kushirikishwa na yoyote. Huwezi kusema tukhtalifiane kwenye hilo alafu tukae pamoja. Hakuna dini hiyo, hiyo si dini tena. Sasa sijui mmenielewa Waislamu. Sasa sisi tunachokipinga sisi ni watu wataka tukikhtalifiana na watu kwenye akida pia tukae pamoja, ambalo hilo haliwezekani. Wewe huwezi kusema yafaa kumwomba maiti, kwenda kulia, kwenda kunyenyekea, kwenda kumuomba maiti ya Kiislamu akusaidie matatizo, hili ni jambo la sawa. Kisha mimi unaambie usimpinge Ali, wewe waona si sawa, kaeni pamoja nyote Waislamu. Ikhtilafu hiyo hakuna, hakuna kabisa. Ama mtu akwambie jahran shahra ya kwamba lete dalili kwenye Qur'ani na Sunna inayosema haifai kumwomba maiti. Maanake nini?
Maanake yafaa kumwomba maiti. Kwa hivyo sisi hapa misikitini sisi twajipasua kifua kumwomba Allah. Ni baada ya sala, baada ya salamu, kila mmoja ngie kwenye tuktuk na Honda Kikowani ama Sarigoi pale, ama mkiona hawa hapa si masharifu wale piwa, moja kwa moja Mackinnon Road ama Lamu Mambrui, pige magoti pale, ulie, umwelezee matatizo yako yote. Hili kwao sawa. Kisha kutoke maduata akwambie ikhtilafu ziko, watu wasitete. Jamani, hawa watu hawajua wazungumza nini, lakini waelewa hawa watu wazungumza nini kweli? Ikhtilafu ipi? Mtu anayetoa ibada ya dua akasema apelekewe maiti, kisha useme ni ikhtilafu, yeye ameelewa hivyo, wewe umeelewa kivingine, msitete, kuweni pamoja. Usisikize maduati wa sampuli hii, kwa sababu ni wapotevu. Na video kama hizi ukiletewa usizisambaze, zifute kabisa tena, kwa sababu utapelekwa mwisho utaoneshwa picha wazi ya kwamba Waislamu wote ni sawa, hata wenye kwenda kwenye makaburi, wenye kufanya ushirikina, wenye kufanya lolote ni sawa. Elewa ndugu yangu ya kwamba ikhtilaf ziko mbili. Ikhtilafu inayofaa sisi tukhtalifiane, lakini tuwe pamoja, na kuna jambo ambalo hatufai kukhtalifiana, na tukienda hivyo tutafika mbali. Itafika watu tujeni kwa Mashia. Mashia msimamo wao wa Aisha amezini. Qur'ani yasema Aisha hakuzini, wewe unaambia a ni ikhtilaf. Kaeni pamoja, msitete kwa mambo hayo. Shekhe, Aisha amezini, tusitete kwa mambo hayo, wala tusikae mbali. Hivi kweli umekunwa chai asubuhi wewe? Unaposema Aisha amezini manake nini? Waambie manake, hata huogopa kusema kwenye hii mic. Lakini manake ni kusema Mwenyezi Mungu ni mrongo, ndio manake. Kivipi mbona wasema Mwenyezi Mungu ni mrongo? Naam, kwa sababu kwenye Sura An-Nur Mungu ameteremsha aya 11 au 10 asema Aisha hakuzini. Ukisimama mbele ya hadhara na spika, Aisha amezini, huu tuambia nini wewe? Huo umetuambia nini? Haya, huu mweke kando, kisha kutokezee maduata kwamba umeona yule aliyosema Aisha amezini ule si mkate, nyote ni wamoja, kaeni pamoja. Hawa watu hawa, hii ndaa itatupeleka pabaya Sheikh. Ni ndaa tu, hakuna kitu kingine. Njaa tu, hakuna kitu kingine. Mtu aseme Qur'ani hii iliyoteremshwa hii sio ile ya wakati ule, wao wana yao wenyewe, wana yao aya sampuli sampuli, ya ayyuhalladhina amanu kwenye Qur'ani yetu atiu Allah wa atiu rasula, kwenye Qur'ani yao Mashia ya ayyuhalladhina amanu atiu Ali wa Fatima la'allakum turhamun. Watu wana Qur'ani yao kando mbali kabisa. Wewe useme haa, sawa, wao wameona hivyo, wajua kila mtu ana ufahamu wake, na nyinyi mmeona hivi, kaeni pamoja. Na watahadharisha Sheikh, chunga sana na hizi klipu na wenye fikra hizo. Hatukatai sisi tuwe pamoja, lakini tuangalia twawa pamoja kwa lipi? Mambo ya kunuti sawa, tasbihi sijui sawa, sijui mambo mengine. Kwa ufupi ni katika furu', mambo ya furu', lakini usul hatuwezi kukhtalifia, haiwezekani. Lazima tuwe pamoja kwenye usul. Mimi itikadi yangu Ijumaa rakaa mbili, wewe unaambia ni tatu. Hebu kiakili wewe ukiambiwa huo mtu uketi naye pamoja, hungia akilini? Mtu itikadi yake Ijumaa rakaa tatu, wewe itikadi yako rakaa mbili. Alfajiri akwambia atakiwe iswaliwe nne, kisha ile isha watu waswali mbili. Na usifikiri hakuna itikadi hiyo, iko. Bali kuna itikadi watu hawamtaki mtume kabisa, akwambia mimi ni Qur'ani peke yake, mambo kala Rasulullahi, Mwenyezi Mungu tu amesemaje. Hao waambiwa kana wao pamoja, nyinyi ni mandugu, ni Waislamu. Narudia tena, Muislamu chunga sana na itikadi hizo, na uelewe ni nani ambaye hufai kukasirikiana naye hata kama mukhtalifiana, na nani ambaye wafaa ukae mashriq yeye akae magharib.
Utakaa lini magharibi yeye akae mashriq? Kwenye suala la akida, suala la ahadi tuliomwekea Mungu ya kwamba Mola wewe ni mmoja peke yake, ibada ni moja peke yake ufanyiwe wewe, na hakuna kushirikishwa na mtu yoyote. Hili ni la kwanza. Miongoni mwa ahadi za Mwenyezi Mungu ni ihsan na maneno mazuri, vile vile kuswali na kutoa zaka. Allah asema wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah, tulipochukua ahadi kwa Bani Israil wasimwabudu isipokuwa Allah, wa bil walidaini ihsana, ahadi ya Mungu hiyo. Wewe kijana ulichukua ahadi kwa Mungu kwamba utamuheshimu baba yako na utamuheshimu mama yako, wazazi wako wote wawili utawaheshimu. Jiulize, hiyo ahadi uliotukua umeitekeleza ama wale wenye kupiga ndondi, umtukane na mzee na mwisho nchie na makonde. Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Wadhil qurba wal yatama, watu wa akraba na mayatima. Hii ni ahadi uliotukua uwafanyie wema kwa Allah. Wewe unayesimamia mayatima, umepewa haki za mayatima, umekula ama umetekeleza? Hii ni ahadi ulitukua kwa Mwenyezi Mungu. Waqulu linnasi husna, zungumza na watu maneno mazuri. Ni ahadi hii uliotukua kwa Mwenyezi Mungu. Una mdomo mchafu kwa wenzako au ni vipi? Jipime mwenyewe, bali li insanu ala nafsihi basira. Wa aqimu salata, na musimamishe sala. Jamani, kumbe kusimamisha sala ni ahadi tulitukua kwa Mungu ya kwamba Mola wetu tutaswali vipindi vitano. Sasa jitizame Sheikh, kwenye swala zako tano watekeleza ama hutekelezi? Kama watekeleza ni kheri, kama hutekelezi elewa hiyo ni ahadi. Na tumesoma kwenye aya innal ahda kana mas'ula, utaulizwa na Mola wako, mja wangu, naam, niambie wewe ulisema utaniabudu peke yangu utonishirikisha, mbona ulikwenda Sarigoi na Mackinnon Road? Kisha ukasema utawafanyia wema wazazi wako, mbona umewasaga miaka yote? Kisha ukasema mayatima na akraba zako utakao nao vizuri, mbona umewafanyia maovu? Kisha ukasema utazungumza na watu maneno mazuri, mbona we matukano mwanzo mpaka mwisho? Na ukasema utasimamisha swala mja wangu zote tano kwa wakati. Ziko wapi faili zako hizi? Hazina kitu, hakuna lolote. PlayStation tu na dumna hapa, hakuna kitu mja wangu. PlayStation nyingi tu hapa, mmempiga mbili, mmempiga tatu, hakuna kitu, na ni dumna nyingi na karata. Ndio kazi ulioletewa hapa duniani mja wangu. Hizi swala ziko wapi? Haya maswali utajibu kabisa tena. Tayib, wa atu zakata, na mutoe zaka. Ulitoa ahadi wewe kwangu kwamba utatoa zaka. Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridhun, lakini wengi wenu mukapuuza na mukanipa mgongo haya tulioelewana. Sio mchezo Sheikh. Ikiwa ahadi tu ya sisi kwa sisi, ukimuona tu yule uliomwahidi, la jamaa yuaja, akizubatu ushakula kona, ushazama kwenye kichochoro yule. Na kama uko na mwenzako, ingia left, oh, ingia left, faster faster, tita unani tita. Kuna jamaa yule kule muona nilimwahidi, lakini sasa bado tuzi tuna hivi, wakimbia. Sasa siku ya kiyama anayekusimamisha ni Allah, kwambie mja wangu, ahadi zangu mimi na wewe hizi hapa, orodha hizi hapa zote. Naam, hukufanya hata moja. Hiyo siku izingatie, ni siku itakuwa katika hali gani? Ikhwat al-iman, wa nashru al-ilmi, na kueneza elimu, wa bayanuhu, na kuibainisha, ahdum ma Allahi, ni ahadi tulichukua kwa Mwenyezi Mungu. Wasomi wote, mashekhe, wanazuoni na talabatu ilmi, maimamu na makhatibu, hii ni ahadi tulichukua kwa Mola wetu. Mungu asema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas. Waliopewa elimu walitukua ahadi. Mwenyezi Mungu aliambia ni ahidini kwamba hamutoficha mambo, wakasema tutasema.
Wala taktumunahu, wala hamutoyaficha. Tukakubali sote tutasema. Ndio pale tukipanda mimba hufunga mato, kushapata ni aya na hadithi huivurumiza tu, atakaye kusikia sikia, atakaye maasalam. Tuko pamoja eh? Hakuna mambo ya kubembeleza. Hii ni elimu na lazima iwekwe wazi. Barabara ni hii, watu wameshika hii, lazima tuwatoe huku tuwalete huku, na kuwaleta huku ni kuambia wazi kwa upee ya kwamba tunavyokwenda sivyo, usawa ni hivi. Kwa hiyo ahadi hii tuliyoitukua lazima tuitimize. Qatada radhiyallahu anhu asema hadha mithaqun, hii ni ahadi akhadhahu Allahu ala ahli alilmi, Mungu aliitukua kwa wenye elimu. Faman taallama ilman, atakayesoma elimu falyuallimuhu nnas, basi awafundishe na wenzake. Usiketi kimya. Wa iyyakum, Qatada toa tahadhari kwa mashekhe na maduati na maimamu, na watahadharisha nyinyi wa kitmanul ilmi, na kuficha elimu. Fa inna kitmanul ilmi halaka, unapoficha elimu hayo ni maangamivu. Sasa tukipanda hapa mambo kubambanyana, sote tuchangia peponi na sote tuko sawa kabisa hivi tunavyofanya kabisa, hata msifanye wasiwasi, sisi ndio wa kwanza tutaingia Firdausi. Na wajua fika kwamba hawa jamaa waliohudhuria hapa kuna baadhi ya makosa wanayo, alafu ukanyamaza, shekhe, utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, hebu simama, ulikuwa na elimu kwamba mimi nilitukua ahadi kwa waja wangu, kwa nini hukueleza watu? Tajibu nini mimi? Mwambieje? Mwambie kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wakisema haina haja kuelezeana. Hapana shekhe, Mungu atasema ni ahadi mlichukua. Al-Imamu al-Baghawi asema kwenye hizi ahadi katika tafsiri, wama wajadna aktharuhum min ahdin, hatukuwapata wengi wao wakitekeleza ahadi. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, bali wengi wao walikuwa ni mafasik katika ahadi tulizowekeana. Ndugu yangu katika iman, kutekeleza ahadi umuman ni dalili ya kuonyesha wewe ni mja mwema, hususan ahadi yako wewe na Mola wako. Mwenyezi Mungu ameandaa malipo makubwa kwa wale ambao watakaotekeleza ahadi, kama ilivyokuja katika Suratul Ra'd. Mungu asema jannatu adinin, hawa watakuwa na pepo. Wa man salaha jannatu adnin yadkhulunaha, wataingia peponi. Wa man salaha min abaihim, na baba zao wale ambao ni wema, wa azwajihim, mabibi zao, wacha nisiseme sana, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao pia wataingia peponi. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika wanawaingilia katika kila milango ya pepo. Wanawaambiaje? Salamun alaikum, amani juu yenu. Bima sabartum, kwa kusubiri, kwa kutekeleza ahadi za Mungu. Maana ukitekeleza utapigwa vita. Siku zote huwezi kusimama barabara ya sawa kisha ukapata wafuasi wakasema huyu kijana yuko sawa ama huyu shekhe yuko sawa. Haa, lazima utapata wapinzani. Hakupata mtume, tutapata sisi tulioko mvita hapa. Mimi hata sipaswi kifua, ni kuzungumza haki iko wapi. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Lakini insha Allah sote hapa tumekubali kutekeleza ahadi ya Mungu, na Mwenyezi Mungu atutie katika pepo yake aliyotuahidi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Biidhnillahi alkarim, khutba imefahamika Ninachotaka kusema mwisho, tutakubadilisha wakati wa khutba. Hapa tuna wanafunzi na kuna wengine ni watu wanaenda makazini. Insha Allah, kuanzia Ijumaa ya leo tumeanza khutba, tutapanda saa 6:15. Saa 6:15 kiasi cha adhana. Tukizungumza naona time pale kasoro 7 au 6, time nzuri, swala dakika 5, saa 7 kamili, ili tuwe tumemaliza, au nyuma ya hapo zaidi tuwe tumemaliza, tusicheleweshe watu kwenye makazi na wanafunzi kwenye masomo yao. Lakini hili pia litategemea na kuhudhuria kwa Waislamu. Tunaweza tukaweka khutba saa 5 hapa, si matatizo hayo. Matatizo waja kusema na nani? Waja kuzungumza na nani? Ikiwa kutapatikana hapa 6 kamili au hiyo 6:15 msikiti umejaa moja kwa moja, sisi 7 kasoro 10 hapa tutaswali. Kwa hivyo tujibidishe, na tulizungumza kwenye darasa ya alfajiri, tutoe picture kama ilivyo kwa wasiokuwa Waislamu, Manasara. Manasara siku yao ya ibada kwa mujibu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab walichagua Jumapili. Walichagua Jumapili kufanya ibada. Wewe tizama hivi sasa Jumapili ukitaka duka hata huendi, utajijibu mwenyewe ulioko nyumbani. Mwenyewe utajiambia leo ni Sunday, jamaa wako kanisani. Wewe mwenyewe utajiambia kwamba maduka sipati. Sasa hii yatakiwa ije kwa upande wetu pia. Leo siku gani? Ni Ijumaa. Saa hii saa 5 hupati duka la Muislamu. Mbona tufanye hivyo? Wala ukifunga duka lako mapema utakupigwa marungu. Hakuna atakaye kuuliza, duka lako wewe. Lakini utakuta jamaa piga senti tu. Adhana ya pili, khutba imeanza. Haraka wa mwisho huyo. Jumaa jamaa, leo ni Ijumaa, si Ijumaa. Hukujua ni Ijumaa wewe? Umejua wakati wateja wamekuja. Kama wajua ni Ijumaa, weka kwenye timetable yako. Siku ya Ijumaa saa 4 kamili sifanyi biashara. Yataka roho. Allahumma izza al-islama wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.